Siku chache baada ya kuchaguliwa kwa askofu mpya dayosisi ya Katakwa katika kanisa la Kianglikana hapa nchini ACK katika eneo la Teso, kaunti ya Busia, baadhi ya waumini wa kanisa kuu la dayosisi hiyo wamekataa matokeo ya uchaguzi huo wakidai kwamba kulikuwa na visa vya ufisadi katika mchakato wote. Waumini hao waliandamana na kuondoa maandishi yaliyokuwa kwenye lango kuu na kuta za kanisa kuu la Katakwa wakipinga namna uchaguzi huo ulivyoendeshwa. Walisema kwamba walishangazwa na uamuzi uliofanyika kwa uchaguzi huo katika eneo la Amagoro, wakidai hatua hiyo ilikiuka utamaduni wa dayosisi hiyo ambapo shughuli muhimu ikiwemo uchaguzi wa maaskofu watatu waliopita zimekuwa zikifanyika katika kanisa kuu la Katakwa. Waumini hao wameapa kuwa hafla ya kuwekwa wakfu wa askofu mteule Daktari Vitalis Job Ekuru haitafanyika katika kanisa kuu la Katakwa hadi malalamishi yao yashughulikiwe kikamilifu.
Will be held at the cathedral for the new bishop-elect. Number 6, no submitting of monthly, quarter, and any financial contributions to the diocese.
And the worst mistake these guys did, as per the Anglican constitution, a bishop, the search is supposed to be done at Katakwa.
Yes. Cathedral.
Cathedral, which is here, the headquarters, Katakwa Diocese. It was done in Amagoro. The election is supposed to be conducted here, which was moved to Amagoro, giving flimsy excuse that there was insecurity. Insecurity, and the three bishops were elected from this place. The three bishops. Why this time round you move it to another location?
Na sijafurahishwa na kitendo kenye kimeendelea katika kanisa hili. Ni kama sisi tumedharauliwa. Kwa hii miaka yote tumedharauliwa. Hatuonekani kama sisi ni wana diocese. Na diocese ndio hii. Hata mkipiga picha kila kona, mtaona kama ni diocese kweli.
Msitu.
Hii ni msitu, si diocese. Maofisi zote zimebebwa, zimepelekwa Amagoro.